Bwana asifiwe mara tena. Tunawasalimu tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Tusome neno la Mungu. Mnakumbuka ujumbe nimeanza jana ni kwa sema juu ya uchawi inayosumbua watu wa siku hizi. Tutasoma ile verse ya jana, lakini ndagusa kidogo ingine verse yenye nianzia kwa Daer Mezali sura 6 mstari wa 16 mpaka 19. Nasoma katika jina la Yesu. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana Mungu. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Kitu ya kwanza, moyo uwazao mabaya. Ya pili, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Ya tatu, shahidi wa uongo asemaye uongo. Ya nne, naye apandaye mbegu za fitina katikati ya ndugu. Ya kufuata nafikiri ni pale tushangilie neno la Mungu. Wakati tunashangilia neno, kubenya abajue neno haiko tuye tunasomaka mbiblia. Neno ni jina ingine ya Mungu wetu. Amen. Kuko majina mingi zenye ni za Mungu. Zaidi ile ya Majehova yenye unajua anaitwa tena neno. Ndio maana Biblia inasema katika mwanzo alikuwa naye neno alikuwa pamoja na naye neno alikuwa ni Mungu. Manake tukishangilia neno ni Yesu tu ndio tunashangilia. Amen. Parmi majina zingine haiko tu neno. Yesu tena jina yake Amina. Wakati tunasema amen, haimani, mimi najua walitufundisha tangu utoto amine na maanisha na iwe hivyo, lakini pia Amina ni jina ya Yesu. Katika Ufunuo anasema baandikie malaika wa kanisa fulani kama yeye aitwaye Amina anasema hivi. Manake sasa tunasema amen, hatuseme tu bikuwe vile, tunakuwaka tumelalamika jina ya Yesu. Japo Biblia inasema atakayekiri jina la Bwana atafanya nini? Ataokolewa. Manake unaposema amina, wokovu inakuya mu maisha yako mara moja. Amen. Ingine shairi tulisoma jana ni ile ya Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza na wa 3 ambayo inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waloga? Hii ujumbe sitaki ikuanime tu, lakini nataka itusaidie. Kama wengine biko na hii maisha, sie tupone na ile maisha. Kuna mengi sana nilisema jana ambao ni kitu inaonekana uchawi wa siku hizi. Katikati ya ile tulisema wivu. Watu wa siku hizi ni watu wivu sana. Mtu mwivu ni ule mwenye hapendake aone mwingine anaendelea. Mtu mwenye anapendaka aone tu aibu ya wengine. Kama mtu anapendewa fasi fulani, mtu mwivu inamkeraka, inamchukizaka. Na akitoka akiona mwingine anafanya kazi mzuri gisi yeye hawezi weza, kuliko ashuke kwa miguu yake ili amfunze, anaingia muhali ya kumtangaza na kumsemea mambo yasiyofaa kwa makusudi kwamba watu wasimpende yule mtu, lakini wakatae anavyovifanya. Ni uchawi kuwa mtu mwivu. Tulisema jambo lingine vinavyosumbua watu siku hizi ni watu ambao hawana roho ya kuvumilia mafanikio ya wengine. Unajua, kuambia mtu barikiwa ni kitu, lakini kuvumilia kuona baraka za ule mtu ni kitu kingine. Mtu mmoja anipe amena, nifungule parenthèse. Siku utajifunza kukubali kubarikiwa ya mwenzako, na wewe Mungu atakubarikia tu. Hata ni mtu mmeisha zoeana naye sana, Hana roho ya kusupporter succès yako, elevation yako, percée yako, ukuwe prospère, elewa huyu mtu anaweza kukuua mbele ya wakati. Nimesoma katika maandiko, Elisha na Eliya walitembea miaka mingi pamoja. Elisha, wataalamu wanasema alikuwa mkubwa kimiaka zaidi ya Eliya, lakini aliyekuwa baba kwa mwingine ni huyo ambaye alionekana mdogo kwa miaka. Manake tuelewe, ile possible uitike neema ya mwenzako hata kama unamzidia miaka. Miaka haiheshimishake, ni neema njo inaheshimishaka. Kwa hiyo ukiona mtu anakuzidia neema, usijitapie miaka, shuka chini ya neema yake, inaweza kukupeleka mahali fulani. Elisha akashuka chini ya miguu ya Eliya, na siku Eliya ataenda, atanyakuliwa, anaambia Elisha, baki hapa Gilgal, Bwana ananichunga niende Beteli. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo na nafsi yako ikiwa bado hai, mimi sitakuacha. Wakaenda Beteli kutoka Gilgal. Kutoka Beteli anamwambia bakia Beteli, Bwana ananichunga Yeriko. Akamjibia vile vile. Kitu cha kushangaza, kila wakati Eliya iko nataka ajidétache na Elisha, wana wa manabii wanakuya ambia Elisha hivi, we uko na banana na Eliya, je, haujue kama Bwana Mungu atamnyakua juu yako bwana wako? Na Elisha anawajibia, kaeni kimya, mimi ninajua. Maana yake nini? Elisha hana wakati ya kufuata maneno yenye nasemewaka juu ya mtu wa maana kwake. Utakuwa mjinga Mungu akuletee mtu wa maana kisha ukuwe nasikia vyenye wanasemaka juu yake. Kila mtu baraka wa maisha yako batamsema mubaya, atachafuliwa. Na inafika wakati mumaisha wanakusema vyenye hauyawazaka hata hauyalotaka hata haiko njo maisha yako, lakini juu ni kawaida ya wanadamu wasiokuwa na roho mzuri kusemana, watakusema tu. Nilisemaka TikTok narudilia tena, muhii dunia hata ukuwe mpole watakusema, hata ukuwe mkali watakusema, hata ukuwe mrefu watakukritike, hata ukuwe mfupi watakusema, hata ukuwe munene watasema ni magonjwa, ukikuwa mwembamba wanasema crise na tamuua, ukipana wanasema unajioneshaka, kama haupane wanasema uko mchoyo. Kwa hii usitembee kwa kufuata maneno wanayosema watu wengine, lakini tembea na revelation yenye uko nayo juu ya mtu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Elisha anamwambia kaeni kimya, nyamazeni, ninajua. Hasa hapa kwendiko na kubeba njoo utanielewa. Saba na baki banatoka Bethel, banafika Yeriko, banatoka Yeriko, Yordani inakuwa mbele yao. Wakati Yordani iko mbele yao, mzee Eliya anatwala koti yake, anaikunja, anaiviringa, anapiga yulu ya maji ya mto wa Yordani, mai inagabulika. Elisha naona mbele bavuke, wana wa manabii wanakia mwambia, unatavuka na huyu vie utarudia eh? Yesu atanyakuliwa, wewe utarudia eh? Baki hapa. Kabambia siko mubyenu. Biblia inasema, soma bien, aseme wana wa manabii wakakaa mbali, wako nasema na Elisha kwa mbali, bakavuka mai. Saba navuka mai na kutanana tena, gari za moto zinakia beba Eliya sana tapanda, anaambia Elisha hivi, mzee, kijana wangu, ile mkiroho, kijana wangu, nilombe chochote utakacho nitakupa. Sikia ombi ya Elisha, mie kenye mina kuomba nipate roho yako mara pili. Ombi ni nzuri, nipate roho yako mara ngapi? Sikia jibu ya Eliya, unaomba kitu kigumu sana.
Hapa njo kuna niinteresse. Lakini kama utaona gisi ndanyakuliwa mbele yako, njo ndakupatia ile kitu. Mais c'est intéressant. Kama utasupporte mie ninyakuliwe juu yako, bile vyenye unataka kwangu ndavikupatia. Elisha akasema kunyakuliwa tu ndio. Elia anamwambia uone tu, usifunge macho mkuinuliwa yangu. Elisha hayajua nini tatokea, kasema utapanda ndakuona, ndasupporte. Akafungula macho. Sana fungula macho, tourbillon natokea. Tourbillon njo nakia pandisha Elia na magari. O, kwenye tourbillon iko na gari, mchanga njo itatobola macho. Na Elisha malgré tourbillon, malgré gari, macho ikafunguka, machozi inashuka, inaluma, me anaona tu vile mwingine iko napanda. Manake siri ya kuendelea mu maisha, hata inakukera, hata inakuluma, furahia tu, vumilia mwenzako apande. Papa Elisha wale angemwambia sia niko nateseka juu unapanda, Olia asiporte angemuua na angemuua. Oro ukiua Elia na kupanda hautapanda. Mtu mwanipe amena, nimpe ufunuo. Angalia, wakati Elisha anavumilia ile, Elia anapanda, akamtupia njo koti. Koti njo mkoro mara pili. Elia alitaka ambia Elisha, gisi umevumilia kupanda yangu, ninakuachia koti juu obstacle ya nguvu mbele yako ni Yordani. Or Yordani haijue manguo yako, Yordani najua hii koti yenye ilipasula. Na kwa hii Elisha salisema Mungu wa Elia iko wapi? Yordani silifunguka. Na wale wale balimvunja moyo wanamuona kwa mbali, wanasema hey, roho wa Elia ni juu ya Elisha. Ukitaka ishi success mu maisha, furahia success ya wengine, vumilia success ya wengine, vumilia kuvuma ya wengine. Sasa munisikie bien, anarizi roho ngapi ya Elia? Me hata habiandikiwe, je crois walikuwa na critiquer Elisha. Sasa upeti alitembea na grand moya hivi, ule grand mepanda anamwachia tu roho, me mwenzake aliinuliwa, alinyakuliwa, yeye anabakia chini. Make vyote vya Elisha alikuwa anafanya walikuwa anamkritike. Uona hata ufe kitu mwenzako yalinyakuliwaka, wewe uko chini, hautatuambia kitu. Inafika wakati yenye unavumilia maendeleo ya wengine, binakuwa na kuluma na watu wanakusema aya anatembea na ba grand me anabakiaka tu chini, aya anatembea na bayulu me alishabakia tu wa ovyo ovyo. Kama uko na roho ya kuvumilia kwenye balikuachaka, bale bale balikuachaka, iko siku tabakutanaka. Oh, nasikia roho ya ufunuo jioni ya leo. Mtu mwanipe amena kama Elisha, wakati Elia amemwacha na wanaweza mkritike hivi, kama ukiendelea ona, Elisha akafanya double ya miujiza ya Elia, ile tunaijua. Na isitoshe malgré alifanya double, probleme kafikia Elisha akakufa na akazikiwa. Unajua kwa watu ya siku ya leo biko tayari kukritike na maiti. Na nilikuwa pale ile siku mkiroho, nikasikia mtu mwana anasema siangalie, malgré miujiza zalifanya, mevia yake alipandaka yeye, ona tunaenda muzika, laana tu, anatumika na bagrame, anakufa bure bure. Gusa jirani mwambie usikritike maisha yangu na hauyajua mwisho yangu vitakuwae. Usifuatilie maisha yangu na hauyajua Mungu iko na projet gani kwangu mie. Unaweza waza vibaya kwangu, kumbe haujui vile Mungu ananiwazia ni zaidi ya mawazo yako wewe. Na neno la Mungu linaniambia kisha mwaka mmoja Elisha kufa. Siku moja biko naenda zika jamaa moya hivi, Mungu akaleta baadui ya bale. Sasa aliona baadui wakatupa maiti, kila mtu akaenda na jisauver. Ile maiti nayo ikaenda fanya accident na mifupa ya Elisha. Kuliko Elisha afufuke, akafufula mwalisha kufa. Anafufula mwalisha kufa, ye ni mufu akabakia vile.
Critiques zikaongezeka, ayana fufula na yalishakufa. Atana fufula iko tu mubudongo. Eliya alimwachaka, kumbe après miaka mingi sana mwenye ni zaidi ya Eliya naitwa Yesu atakuyaka kudunia. Sana enda Golgota, anasema maneno saba ya mwisho akaisema tetelestai. Tetelestai kwa Wayunani inamaanisha yote imekwisha. Sana sema vile bitu ine kafanyika, aseme tremblement de terre ikafanyika. Ya pili, pazia la hekalu kapasuka vipande mbili kuanzia yulu mpaka chini. Ya tatu aseme miamba zikapasuka. Ya ine aseme makaburi yakafanya nini? Na mili mingi ya watakatifu ikafanya nini? Elisha iko ndani, haiko ndani? Manake Elisha kaenda kutana Eliya kwenye alimwachaka. Ukijifunza kufurahia baraka ya wengine, na wewe utabarikiwaka. Kama watu wanainuliwa, na wewe furahia tu kuinuliwa yabo. Un jour utainuliwa. Na mimi naitabiria mtu mwa magharibi ya leo, Mungu wa Betfage na wewe akuinue kwa jina la Yesu. Mwenye alijengea wengine na wewe akujengee. Mwenye alibeba wengine Bulaya na wewe akubebe. Mwenye aliponya wengine na wewe akuponye. Mtu mmoja anipe amina na ifanyike kwake. Unavyosema amina, mbingu ipasuke kwa ajili yako na ijiokipe na kaa yako. Ninaona watu ambao Bwana atafanyizia miujiza en cascade. Sie tuishajifunza kufurahia maendeleo ya wengine. Kama watakula bakule, na si tutakulaka tu. Kama watatembea mbali kwenda mbali waende, na si tutaendaka tu. Kama wataolewa waolewe, na wewe utaolewaka. Habayamaliza vyote, jifunze tu kufurahia mafanikio ya wengine. Ni uchawi ukikuwa mtu wa kushindwa vumilia success ya wengine. Ndio maana niseme hii kauli ya bakinwa ba contre success bakokufa. Mwatachukia maisha yako atapata tension yenye hajui itatokea wapi. Bengine batapata diabete juu ya chuki tu. Habakutese wewe juu ya roho yabo mubaya, abo peke njo biko najiletea danger. Geukia jirani mwambie bakikuchukia bakutese, banajitesa bo peke. Juu utaishi tu bien malgré chuki yabo, utaishi bien. Niulize hivi, mubadui yetu yote, nani adui wa mubaya sana muwote? Jibi ya bien njo ule. Si ni shetani. Malgré présence ya shetani ulishakufa, si unaishi. Sasa kale kamulozi njo katakumaliza. Ageukia umwambie kama shetani alishanishindwa, kuchunichukia yako haitanimaliza. Ile mimi nakwambia kama shetani alishashindwa Betfage, atamchukia Betfage itaendelea, itapanuka na mtaendelea ishi ma surprise. Mtamuita mzee Lutala mulozi, hata mumuite mfrima, Mungu yana muona mtumishi wake. Sasa kauli ya watu na ya Mungu ya wapi ya maana? Paulo alielewa akasema, Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kwa kuendelea furahia kuinulia ya wengine. Unalia meusilie juu ya roho mubaya. Uliye kusema Mungu kama unamuinua na mimi niinue sasa. Kama unamkumbuka na mimi nikumbuke sasa. Kama unampandisha na mie nipandishe sasa. Amen, amen. Niguse kitu leo nasikia niguse tu wenda kitu moja au vitu mbili ni vidécortiquer na tubarikiwe. Uchawi ingine unaosumbua watu siku hizi, hii hayo mimi natanja ongea na wewe, ni kupenda maisha ya comparison. Hakuna ulozi yenye nasumbua hii kizazi sa vile kupenda jilinganisha na. Hauko mcompétition na mtu. Ulizaliwa we peke, uko na madéfis zako we peke, vita zako we peke. Njo maana usipende jifananisha na mtu.
Yeyote, ishi maisha yako kama wewe, hapana kama maisha ya mwingine. Usijichukie juu fulana na kuzidia buyana. Jitapie na kutosheka na gisi huko, usikie jiharibisha juu ya mwingine. Angalia, nisikie, hauna makuta haimaanishi utakufa maskini. Sasa bisikulume wala utake ingia mumadeni juu uvale mzuri, juu ukule bien, juu utembelee magari. Chunga bitajiletaka. Vumilia na ujifunze kutosheka na kidogo yenye uko nayo. Niseme hivi, hata sie wote tutaenda ku restaurant, hatuwezi kula sawasawa juu mifuko zetu haziko sawasawa. Hata sie wote tutavala, hatutavala manguo ya bei moja juu hatuna mshahara ya sawasawa. Na hata tutalala, hatutalota vya sawasawa juu hatulali yake vitanda moya. Kwa hii jifunze kuishi maisha yako, usitake jilinganisha. Ukiishi maisha ya comparison, utakiaka jikompare na mtu mwenye saa moya, kesho sota inuliwa utakuwa yulu yake. Ifo ni ubiri saa fulani. Nani alikwambia so na ubiri saa fulani wewe utakuwa nani? Ifo niimbe saa fulani. Ukiimba saa ule tukimwinvite utaimba vya wapi? Kuimite haiko mubaya, lakini kubakia imitateur njo makosa. Sijue kama unanisikia. Unaweza iga kwa muda, lakini usibakie muigaji. Kuwa siku moja original. Dunia haina besoin ya mafotokopi. Dokima yote ya fotokopi haikuwa na valeur. Yenye ni ya valeur ni original. Hasa ukikuwa wa kujilinganisha utakuwa fotokopi. Mzee anasema Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema hivi, katika miaka zijazo Bwana Mungu atasisimua nabii mkubwa katikati yenu kama mimi, mutamusikia. Mterme ingine Musa alijua Yesu mwenye ni nabii mwiko ajilinganisha naye watakuwa sawa sawa. Sa Yesu alikuya akawaonesha bien, sikukuya kubomola sheria ya Musa, menilikia itimiza. Kisha iko sasa Yesu alisomaka akakumbuka Musa alisemaka ni mumoya na sa Musa. Yesu sana ajua kama Musa aligeuza mai damu, mimi sitageuza mai damu. Yesu akageuza maji divai. Maana anaonesha kama Musa alifanya experience na mai yake, na mimi natafuta yangu. Juu nikigeuza mai damu, batasema mimi nakopie Musa. Ukikuwa na fari ya wengine batakuona mwenye hana maana. Musa alipasua bahari ya Shamu. Yesu anafika yule mbele ya mai. Anaona nikipasula mai c'est possible niifanye. Mais sina besoin ya kupasula mi peke. Juu Yesu anaitiwa njia, hana besoin ya kupasula njia ingine. Atageuka yeye peke njia yulu ya mai na anatembea. Niongee nisiongee? Ndio maana Petro alipoona Yesu anatembea yulu ya mai, hata kama walimuita mzimu, Petro akijua akasema, kama ni wewe Bwana, ruhusu nije uliko nikitembea wapi? Juu ya maji. Juu ya nini anasema nikuye kwenye huko nitembee? Juu Yesu Petro anajua huyu alisema ni njia, siwezi enda mbali naye, juu nikienda mbali naye hakutakuwa njia. Na nikienda kwenye iko yeye peke atageuka njia yangu na sitazama. Unashindwa mu maisha kubya mingi juu unapenda imite. Ukitaka imite bien, imite tu Yesu. Paulo anasema soyez mes imitateurs comme je le suis de Christ. Mterme ingine, Paulo alikuwa na imite Yesu. Tukiiga Paulo hatuige Paulo, tunaiga njoo Yesu. Geukia jirani mwambie usijife mwekunda na huko mwekunda. Nadhani mnanisikia. Bo, kama huko muishajifa mwekunda, pardon, haiko wenjo niko naambia. Niko naambia mwenye hayajifa mwekunda bakia naturel.
Usitake jiharibisha juu ya kutaka unataitikisha banani. Mzee wangu ndio anasemaka mwili haikuwe na adabu. Ni mzee wangu ndio anasema vile mwili haikuwe na adabu. Hata ujichokole aye. Kuna kwatu maparti zingine ni za opposition. Ase mwili iko saa inchi. Hata ukwe president mzuri aye, kuna kwatu wa opposant yako. Njoo hata utatia nchoko aye, hapa kutakuwa opposition, hapa kutakuwa opposition. Na siku mama popo zinachomoka huku, unakuwa sa carte ya Afrique. Geukia jirani mwambie usiigeige, bakia weye. Muterme ingine, kula kwa uwezo yako, vala kwa uwezo yako, tembea hata na taksi au moto kama njo uwezo yako. Ya maana atosha Mungu, kesho Samu atakubariki na wewe unatembelea magari zako. Dada yangu, usiwaze ni luxe kutembea mu magari za wanaume na haziko zako. Mwisho na mwisho wanakupatia, wanakuzundishaka tu, kisha magharibi wanakuacha. Unarudia na moto. Kumbe pali ya kutembea magari za wanaume ya watu, tulia. Siku moja Mungu atakupatia zako. Usijizaraulishe. Niko nasema siongee. Hii kizazi inasumbuka juu ya kupenda igaiga. Hivi tu mwenye iko mko asema mbona mimi niko naambia? Unawaza niko naambia nani? Si ni wewe tu. Changer, changer. Asi, au balimuelezea vyangu, nililala muikuru ya mbinguni, njoo ikaniambia nikwambie hivi vya niko nakwambia. Tosheka na kidogo yenye uko nayo. Vumilia na maisha yenye uko nayo. Ukikuwa presse presse utagusa bulozi. Utapana mama yako na hautapata kitu. Eske mko nanielewa kabisa? Tia mkono yule, sema Baba, nisaidie nibakie gisi niko. Nisikuwe wa kuigaiga, lakini nifundishe kudevelope vitu uliweka ndani yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kama haufanye vile utateseka. Hii ni mafundisho na ni mashauri. Usione mwenzako ali acha hii ndaisema bien. Usivale jupe ya mfupi na hauna migulu ya bien. Juu tuliona mwingine aliivala. Uko na mirundi sasa hizo na tukuia na umamini. Tukufanye nini? Angalia, kuigaiga inabatesa. Juu fulana alivala mfupi na mimi nivala. Yatapita tunamuelewa. Meweye sasa tutaona tu migulu tutacheka. Kisha nakuwa Mungu ayeba ananicheka. Hii ni kunionea. Si tulikuonea juu ulipenda tuone masizo. Na kuku inakuzidia murundi kisha wapenda uioneshe. Ona, haiko kila mwili njo wanaoneshaka. Zingine mwili ni za kufunika. Munawaza ni kubure njo Biblia nasema tuvale de manière décente. Ni juu Paulo alielewa kwa wengine wakivala hapa ni scandale. Utaona anakauka sa vile 1978 hii migulu iko hivi anakauka yeyote. Kisha anapenda uyanike. Na anapenda vale haut talon. Njo utaona hii mishipa inasimama, unajiuliza huyu ni ancien combattant. Mwili na kemba kemba unapenda tu ige ige. Bakia original, bingine funika. Oh. Sijui kama mko nanielewa. Juu uliona mwingine alitia virgule na wewe unaenda tia virgule huko. Haiko kila mtu njo virgule zinaitikaka. Acha hata wakati ingine makiki yako ibakie original pali ya kutaka igaiga.
Mutasema sisi kuwaambia, niko nawaambia kweli. Kama hautanifurahia juu ya hii, bwana, pardon, mais nimesema kweli. Sijue kama uko unanielewa. Geukia jirani mwambie usikuwe na iga iga. Basi yangu hii kizazi inaharibika juu ya vile tunapenda tuimite sana. Ukiona mwenye unafurahia byenye anafanyaka kuliko umuige, enda kwake akufundishe. Peut-être anaweza kukuameliore. Kisha sana probleme mnakuwa nayo, benye munaigaka munababomola tena. Unabeba mahubiri ya mtu mesho nafika kwenye habamjua sema ule ni bure, hajue kitu ule. Ni kinywa njo iko nasema meroho. Asante sana baba. Haiko bien kukuwa wa kuimite imite. Develope vyako wewe. Unajua kama ukitumika wewe siku moja batakuiga. Lakini ukiiga utasahau originalite yako. Eske Mungu ananisikia kweli? Okay. Kitu ingine yenye natesa hii kizazi, acha nivuke mbio mbio. Kitu ingine yenye natesa hiki kizazi sana na ni bulozi kubwa sana, batu hawapende tosheka na kisiriko. Sema na mie kutosheka. Hii kushindwa tosheka njo inasababisha batu baanze uana. Ile possible ukuwe protokole mkanisa na Mungu akubariki kuzidia mwenye anaikala pa kumazabao. Mei kupenda mabieo, kutafuta cheo. Kanisa haina besoin ya watu ya cheo. Kanisa iko na besoin ya banafanya kazi. Wakati maandiko nasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, haimaanishi hakuna wenye biko na matitre. Unaweza kuwa bishop lakini kama haufanye kazi ile bubishope watakunyang'anya hapo. Hatuna besoin ya watu wanataka waonekane. Omwe usionekane, lakini kazi yako ionekane. Angalia kekina batesa nyi munawaza profeta kivuma na mimi nikikuwa profete ndavuma. Profeta amevuma juu iko mudomene yake. Sasa kama hautosheke na jinsi huko utajifaa profete. Onzambe. Kisha utaanza piga masede. Unajua sede? Unajua mankiona? Utaanza jitafutia ba Saint Esprit. Benye nasema ndaenda pale, anza enda tafuta information zenda tabiri. Munajua kama muko na probleme na Mungu nyibe mnafabia vile. Juu tabirie mutu, il faut bo. Usione mwingine anatabiri uwaze balimwambia. Banabii mingi angalia magoti yao ilishachubuka. Sasa usipende jifanya nabii na haupendi chubula magoti yako. Hii kushindwa tosheka na kwenye Mungu amebatia, njoo naacha munauana, njoo naacha munachukiana, njoo naacha munapenda muchafule wengine.
Geukia jirani mwambie kuwa weye tosheka na gisi huko, atabikuwaye sitakuwaka mzee Lutala na yeye hata kuwaka mimi. Actes des Apôtres chapitre 3, Matendo ya Mitume sura 3. Petro na Yohana wanaelekea hekaluni. Pale kwenye mlango kulikuwa kiwete tangu kuzaliwa, alikuwa akiomba makombo. Maandiko yanasema ule jamaa alipowaangalia akajua mumoyo wake, leo mimi napona. Na Biblia inasema seme akawatazama akitarajia kupata kitu kwao. Petro anakamata Yohana mkono. Sikia venye anasema, utuangalie mzuri. Mnaona vile anasema utuangalie mzuri. Unasikia? Normalement anasema utu. Maki alipaswa sema tulicho nacho. Me sana sema babaangalie, manake anasema mi siko mi peke, tuko wawili. Mesena fika kubya yenye tuko navyo. Petro akasema nisikuwe msema bongo, nisikuwe sema tulicho nacho, niwaze ke niko nacho njoo iko nacho. Njoo akasema nilicho nacho nitakupa. Na Yohana hakusema na mimi nilicho nacho nitakupa. Kisha sa chose grave anasema kwa jina la Yesu simama na ufanye nini? Kesi yangu ni Yohana naye hana Yesu. Si wote liko na Yesu. Na anasema nilicho nacho kisha kenye iko nacho ni Yesu. Yohana na nyamanza, Yohana kaelewa sie wote tuko na Yesu. Mimi sina Yesu wa kusimamishana. Niko na Yesu wa kuandika ufunuo basi. Ukitaka kushindwa tosheka na gisi huko, utakia beba vya watu inakugeukia mzigo. Yohana hakusema kitu, akanyamaza. Najua bwana, tuko na Yesu sie wote, mehatendesa wasamu maisha yetu. Ndio maana hata mwi kazi ya Mungu mwenzako anaweza kuwa forum kufundisha, usitake na wewe kwetu forum enseignement, kuwa hata forum munani mumiujiza. Kama huko forum miujiza, kuwa forum unabii. Kama huko forum unabii, kuwa forum kufanya protokoli mkanisa. Hii kushindwa tosheka na kenye Mungu alikupatia njoo inabaua mbele ya miaka. Hange kubeba jina ya mwalimu na hauna mafundisho. Docteur de la parole. Kisha sasa anampatia seminaire ya 3 jours, anaanza jirepete anakosa vya kusema. Docteur mzima. Mi nilikatala ile maisha. Mi hata unipe teme moya, unipatie hata mwaka mmoja, mimi nazungumzia ile teme kila siku. Sijitape kwa neema ya Mungu vya mpya vitakuya. Bwana asifiwe. Waka Nzambe. Kushindwa tosheka na gisi huko itaachaka unajizaraulisha. Kisha utaanza ona beba naendelea. Unaona? Mjinga akiona viko napanda kwa eshele, mnajua eshele? Mkiswahili eshele njo nini? Mjinga akiona mtu iko napanda ngazi kuliko naye apande. Sana ona mwenzake anafika kule yulu. Omwa bomole ngazi. Porque mwenzake akose gisi ya kushuka. Oh, ukiangusha ngazi hautese tu mwe iko yulu. Na wewe hautapandaka. Maana mterme ingine unasema abakie yulu, mimi nibakie chini. Lakini kama uko na akili, usa utaona vile alikuwa anatembea, iko napanda. Jifunze iko nafanya yeye. Iko napiga pae. Saa atapanda ishafika kule yulu. Juu hata tosha eshele.
Naona panda vile vile pole pole, naona kiajikuta unafika kule yule bila eforo yake, me akili yako inakusaidia upande. Me kama hautosheke na gisi huko, utaua mtu unawazo na mutesa, kumbe unajiua weye. Amen, amen. Tia mkono yule, sema Bwana nisaidie nitosheke gisi niko. Shusha mkono. Kama hautosheke gisi huko, Mungu hatatimizaka kenye anapangaka juu ya gisi huko. Angalia, hii ni ufunuo ya ujuzi. Maria mwalibeba mimba ya Yesu alikuwaye? Munijibie. Kwa wengine tu banataona sasa kusema bikira ni zambi mkanisa. Au mnaona sasa kusema mfrançais njo hekima. Bikira njo vierge. Maria sali alibeba mimba mbele aibebe alikuwa nani? Bikira. Ni baskandalize. Mnajua kama Maria mimba ilikomalia mtumbo wake na ni vierge tu. Siku yenye bu vierge ilisha ni siku yenye alizala. Kama niwapatie hii revelation. Mzee wangu, juu ya nini juu Yesu azaliwe hakupita munjia yenye watoto wote wanapitaka juu waingie mtumbo? Batu wazima wanaelewa. Juu mtoto aingie mtumbo inabidi baba na mama wakutane. Si ni vile? Sasa juu Yesu aingie mtumbo haikuomba baba na mama wakutane. Sababu ni tatu. Ya kwanza, juu bangekutana Yesu azaliwe, mara moja Mungu angekuwa msema bongo. Juu aliambiaka nyoka, uzao ya mwanamke, hapana uzao ya mwanaume. Uzao ya mwanamke itakuponda kichwa. Sababu ya pili, Yesu akiingia mtumbo kupitia baba na mama kukutana, hata itiwa neno. Juu neno juu ingie mumwili inapitia wapi? Na Samaria alisikia neno ya malaika, Yesu akapita na njoo akajiinstale mtumbo. Nataka na wewe neno ya utajiri unasikiaka ivae mwili mu maisha yako. Neno bulayo unasikiaka ivae mwili mu maisha yako na uende mbali kwa jina la Yesu. Lakini ufunuo iko njoo hapa. Kwa nini Yesu asizaliwe vile? Ni jua alikia corriger yenye Eva alifanyaka maerere. Mnajua Eva alikula tunda na hayazalaka. Alikula tunda na hayajua mwanaume. Juu kisha kufukuziwa mubustani, njo Adamu alikia jua bibi yake, njo bakazala Kaini na Abeli. Manake laana iliingiaka mzee na Eva hayazala. Mungu anala ayayayaya. Anaambia sikia laana kwenye natokea. Mungu anasema juu ya Adamu, ni kweli ya kulaani Adamu alimupinir. Anasema utakula kwa nini? Ya nini? Ya uso. Or wakati yenye bibi na bwana watakutana, jasho itatoka. Or jasho ikitoka ni alama ya punition. Manake wakati Adamu na Eva walikutana, damu inaingia na inakuwa na jasho ya kuharibisha vya mtumbo, na njo kwenye utasa ilianzia pale. Asante sana mzee. Njo kwenye vya utasa bilianzia pale. Sasa purke watu watoke muile laana, Mungu akaelewa njia moja ya kutosha muile laana. Juu sa mwanadamu, sa mwanamke anafunguliwa vile, anakuwa deflore. Damu inatokaka menaingiana mtumbo ya mwanamke. Sijui kama mnanielewa. Haitoke tu inji, ile imene kifunguka, ile uchafu haitoke tu inji, ingine naenda ndani. Mimi nadhani bakuwa wananielewa. Sasa ile kuingia ndani na bomola vitu ya ndani juu mko jasho.
Sasa pour que Maria tuokoe na ile kupitia Yesu, Yesu anapitia mu masikio. Njo siku yenye Yesu anatoka, anatoka na ile uchafu yote nje bila kuingia mtumbo. Nataka na wewe Yesu aingie mu maisha yako, atoshe kila uchafu ya maisha yako na alete wokovu kamilifu. Anayenipa amina tatu, Mungu aifanye hii mwaka isiishe na hayamtendea. Njo anatosha. Alala. Si Yesu apita hata Betfage, afagile uchafu ya maneno haina maana iende nje, apite maisha yako, atoshe maisha ya urefugee, na wewe ukwe deklare na nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niwalete hapa? Juu Samaria anabeba mimba, iko na mimba, bali msema mingi. Tulikuwa namjua vierge huyu, tulikuwa najua anajiheshimiaka, kumbe anakuwa mbaraga, kumbe anakuwa hivi na ona. Usikondane mtu juu ya vyenye iko navyo na haujua alivipata yeye. Hujua alipitia njia gani ili apate vitu vile. Wakati mko na kritike Maria aseme ni mbaraga, Mungu yeye amuone vile. Usikuwa najiranguria laana ya bure kukritike mtu na haujue Mungu alitoka naye wapi. Hujue mtu ametoka wapi na Mungu. Kwa hiyo unapoingia katika vikundi vya watu wanaosema watu ambao wametoka mbali na Mungu, hauchukie wale watu, unamchukiza Mungu, na Mungu atakapokupiga ni wewe utaadhibiwa mbaya. Maria ni mbaraga, Maria ni hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Me Mungu anaona hapana, Maria haiko mbaraga. Maria ananibeba mtumbo yake, Mungu anamuita mbaraga. Bwana asifiwe. Hapa Maria wa leo, na hii ni conseil kubwa mimi nakupatia. Maria wa leo angefuatana na maneno walikuwa na musema wakati ya mimba, angeavorte. Mimba inatoka na hata ichiwa mama wa Mwokozi wa ulimwengu. Manake sikutafuatanaka na vile wanasema juu yako, njo sikuta perdre objectif ya maisha yako. Sikutafuatanaka na maneno ya haina maana ya banakusemako. Habaseme mwenye hana kitu ya maana. Unasemewa ni sababu ndani yako mna kitu cha muhimu. Ndio maana watu wanasema, na lengo ya maneno ni kwa ajili ya wewe kukutosha, kwa wewe kujijua, ili uamini yale wanayoyasema kwa ajili yako. Uko wa maana, ndio maana wanakusemaka. Uko na vitu ya grave, ndio maana wanakukritikaka. Mwenye hana kitu habamsemake di. Ndio maana jipige kifua ukisikia wanakusema. Wakati ingine usiione laana kusemewa, ona ni baraka. Juu bakikusema ina maana una vitu vya maana. Na Tresor batakukritike tu juu uko na vyenye habana, batakuchukia juu hauko wa niveau yabo. Bwana asifiwe. Geukia jirani mwambie tosheka gisi huko. Na kama ujifunze kutosheka gisi huko, hautafikaka kwenye unapendaka ufikie sasa. Mi leo mi nafundisha hivi, ilifika wakati wananikritike. Ilifika wakati wanasema ule ni bure, hajue kitu. Mais chose grave, mwenye anasema haujue kitu, siku moja anakia kuiba vitabu yako. Anabibeba bien naenda navyo. Naambia unanibeba vitu ya se, unaona waza ndahubiri nini kwa mimi naenda? Ah, haiko wewe ndio nilisema kazi mubaya we. Tena huku kuko watu ni wajasiri hata kusema kwenye hauko. Anakusema na huko nasikia papa. Anakusema mabaya na huko nasikia. Na unakosa nijibie huyu. Oh. Ingine usijitetee, acha mbingu zikutetee. Fanya vya maana vya vitakorije maneno ya biba na kusema mbaya. Mungu atusaidie. Simama kwenye huko, tutaendelesha. Manake verset yenye tumesoma peut-être tutaigusa même dimanche. Inua mikono mbili juu.